Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidaya wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale wote ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Msimbu Online TV kwa namna moja ama nyingine. Leo biidhnillahi taala tumekuja kwenu katika darasa zuri kabisa ambalo kwa yule ambaye atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi atapata kheri kubwa sana na faida kubwa sana kwa kusikiliza na kufuatilia darasa hili. Somo inasema ukiwa na alama hizi sita, basi ujue umehasirikiwa au umeghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Ukiwa na alama hizi sita, basi ujue umeghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Ni vyema tukasikiliza hizi alama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili kama mimi au kama wewe unazo, basi haraka uweze kujitoa na urudi katika taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi kama unakuwa umekasirikiwa, umeghadhibikiwa na Mungu, kwa maana unakuwa uko mbali kabisa na rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa mbali na rehema za Mungu, basi kuna hasara hapa duniani na kesho akhera. Sasa ili tusipate hasara hapa duniani na kesho akhera, basi turudi katika toa yake Allah na tusiwe katika sehemu ya watu ambao waliokasirikiwa au kughadhabikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda hizi alama kuangalia upande wa wanawake na upande wa wanaume. Kwa hiyo tuanze na alama za kina mama, kisha baadaye tutakuja kuangalia upande wa kina baba. Je, zinafanana ama kuna tofauti ya kina baba na kina mama katika hizi alama? Kwa hiyo isikilize mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili na wewe uweze kuwaidhika na uweze kufundishika kutokana na darasa la siku hii ya leo. Biidhnillahi taala tunakwenda kueleza hizi alama sita. Tuanze na kina mama. Alama ya kwanza kabisa ni kashfu shari imami ghairi almuharimi ghairi almaharim amama ghairi almaharim, kashfu shari amama ghairi almaharim. Ina maana alama ya kwanza kabisa ni pale mwanamke anapoachia nywele zake wazi mbele ya wale ambao ni maharim zake. Tukisema maharim zake ni wale watu ambao wanaweza wakamuoa, ni wale watu ambao si haramu kwake yeye kumuoa, alafu yeye akajitoa na akaacha nywele zake zikiwa wazi. Ikiwa katika hali kama hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamghadhibikia. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni atakabbur wa adamu ihtirami alkabair, wa adamu ihtirami alkibari. Bimaana alama ya pili ni mwanamke kuwa na kibri, ikafikia hatua akawa hawaheshimu hata wale wakubwa zake. Mwanamke kuwa na kibri ikafikia hatua akawa hana heshima hata na wakubwa. Akishafikia hatua kama hii, basi anakuwa katika miongoni mwa alama za mtu ambaye ameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote ambaye hawaheshimu watu, basi hata Mungu amheshimu. Na ikaendelea katika ufafanuzi hapa ni kwamba tatafakharu bima tamliku, akawa anajifaharisha kwa wale ambao anayamiliki, min jamali, labda kutokana na uzuri wake, au mali, au kutokana na mali zake, au makana, au kutokana pengine na nyumba ya kifahari, ama ana mali sana nyumbani kwao kuko vizuri, alafu mtu akajifaharisha na akawa na kiburi katika hilo, basi atakuwa miongoni katika watu ambao walioghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni alama ya pili. Alama ya tatu ni kathratul hadithu bila faida, ni mwanamke kuwa na maneno mengi sana, yani akawa mtu mwenye kuzungumza sana bila ya faida. Bisababi kathratil kalami, akawa mtu mwingi sana wa kuzungumza, yani akaa sehemu basi anazungumza sana. Mwanamke hatakiwi azungumze sana, hatakiwi azungumze sana bila sababu. Kwa hiyo akiwa na hali kama hiyo na akawa kathratul kalami, mwenye kuzungumza sana, basi anakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyo anakuwa hampendi. Kwa hiyo Ili upende na Allah, basi jitahidi sana mwanamama kuwa na mwichache sana wa kuzungumza. Alama ya nne, rafu sautu ala zauji, ni pale mwanamke anaponyanyua sauti yake juu ya mwanamme. Ina maana gani? Ndio maana tukasema mwanamke hatakiwi sauti yake iwe juu kuliko ya mwanamme. Na hapa tuelewane, haina maana hata kama jambo la ana haki nalo asizungumze, hapana. Bali mwanamme anapozungumza, mwanamke atakiwa ashuke, hata kama kosa la mwanamme. Mwanamke atakiwa atafute muda baadaye kwa utulivu kabisa, pengine hasira kwa mume zimekwisha, alafu akamweka wazi, wao unajua kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, lakini hawatakiwi watu wawili hawa, mmoja mwanamke akawa juu zaidi mwenziwe. Hii ni alama ya nne, na kama atafanya haya, basi jua wazi kwamba mwanamke huyu atakuwa ameingia katika laana za Allah, atakuwa amekwenda katika kudhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni alama ngapi? Ya nne. Na nizidi kuwakumbusha wale ndugu zetu ambao watakaye kuja katika dua ya tarehe 12 ya kufunga mwaka, dua ambayo tumeieleza katika video zilizopita, itasomwa hii kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu mambo mbalimbali, haja mbalimbali, na kuna sura zile 17 za wao zitakwenda kusoma katika dua hiyo. Kuna sura zile 17 zitakwenda kusoma katika dua hiyo, dua ambayo inashirikisha na vijana, watoto wale ambao ni mayatima, tutakuwa nao katika dua hiyo, na kuna mnyama atachinjwa, nyama yake itakwenda kutolewa sadaka kwa watoto kwa ajili ya kupata kama ni sadaka kwa watoto. Dua hii safari hii tunaifanya mapema kwa sababu tumeona siku za mbele ina majukumu mengi, watu na mambo mengi, tukao tuifanye mapema hapa hapa kabla hata wanafunzi hawajasambaratika kutoka maeneo mbalimbali, na tuweze kuwapata watoto angalau kwa uchache, tuweze kushiriki nao katika dua hiyo. Kwa hiyo kwa wale ambao mtakaye kuja, nimesema msisahau kubeba chupa tupu za maji, na nimeelekeza katika video zilizokwisha kwamba maji hayo yatakwenda kutumika kwa namna gani. Ila kwa wale wanaokaa mikoani na wa nje ya nchi, kuna utaratibu nimwelekeza wa kufanya na wao kuweza kupata hiyo habari. Twende katika alama ya tano sasa. Alama ya tano, mwanamke aliyoghadhibikiwa na Allah ni kuvaa mavazi yasiyokuwa na heshima. Mtume anasema min ashratu saa, miongoni katika alama za kiyama, adhuhuri kasiyati laurati, ni kudhihiri kwa wanawake wengi wamevaa lakini wako uchi. Kwa hiyo mwanamke atakiwa avae mavazi ambayo yenye stara. Akivaa mavazi ya ovyo, basi anakuwa ametoka katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya sita, alghanima alghiba wanamimat wa nashru alfitna, mwanamke kuombea na kwa mfitinishaji, kuchukua maneno huku kupeleka huku, yani akiwa mbea mbea alafu akiwa mfitinishaji kuchukua maneno ya huku akapeleka huku, basi anaingiza katika yale ambayo katika zile njia ambazo Mwenyezi Mungu hazipendi, na anakuwa miongoni katika watu ambao walioghadhibikiwa na kukasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jiepushe mwanamke na mambo sita haya ambayo tumeeleza hapa, na kama unayo basi haraka sana toka kabla balaa la Mungu halijakufika. Tumeeleza haya sita upande wa wanawake, nitakuja sehemu ya pili kuja kueleza sita upande wa wanaume. Kwa hiyo wanaume kaeni tayari, baada ya video hii inshallah nitakuja tena kueleza sita katika upande wa wanaume. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.